Na hasa walivyokuja kipindi cha pili baada ya kutufunga tule goli, kiukweli akili yangu ikawa haiko sawa. Lakini kuna kitu kilinipa imani. Nilipomwona ameingia Abrahamu, ameingia Mpanzu, alafu aliingia Soa pale mbele. Unajua sasa hivi Simba inawezekana labda ukocha sijajua kwamba kama taaluma yake ikoje, maanake wanasema taaluma ana, lakini sina uhakika sana wa taaluma yake vizuri. Kikosi kile Simba pale sasa hivi kipo, kinaonekana kabisa kwamba kipo, ila shida imekuwa hii moja kwamba kocha bado hajajua kwamba kikosi chake ni kipi. Unaona kipindi cha pili, unajua mimi huwezi kuja kuniambia tunakwenda na Kibu utegemee kwamba kwenda kupata ushindi. Kibu huwa ana upepo. Na ndio maana wanasema unamwona anaongoza kuchezewa sana faulo nyingi. Hasa ukiwa kiungo legelege, faulo lazima ziwe, kwa sababu unaguswa kidogo unakwenda chini. Yaani sehemu ambayo utakuwa tumie nguvu na wewe kwamba umiliki mpira kusudi kwamba hata mtu akigonga kwamba utoke nayo utoe pasi kwa usahihi. Wewe ukiguswa kidogo kwa zako chini. Maana ile move tunaiharibu kwa sababu unapopewa mpira watu wanategemea kwamba move itembee. Wewe unapewa mpira unakuja unasubiri uguswe kidogo unaanguka za kwa chini tupige zetu foul. Maana tena tunakuwa tumeua move. Sasa ukimwangalia yule ni mchezaji ambaye muda mwingi anapenda kuwa lezilezi. Tofauti jua na Abraham. Ukimwangalia huyu Ibra unamwona kabisa kwamba unaweza kuwa anamgonga lakini bado yumo, kwamba anahakikisha kwamba ile move haipotei. Tofauti jua na kina Kibu. Sasa unapokuja kwanza na watu kama kina Kibu, kwa mfano kama ile mechi ile kule ile ambapo tupo tunaenda kucheza, hiyo tunacheza na wanajeshi wale ambao kwamba wao kazi yao ni magwaride nini nguvu maana lazima pia na wachezaji ambao kitimamu wako vizuri. Sasa sijajua kwamba kwa nini kwamba kocha alishindwa kusoma. Kuna watu nilikuwa nimekaa kama unamwona Kibu anawasumbua, nikamwambia sio kama anawasumbua. Kibu akishika mpira wakija wakimgusa tu kidogo ameenda zake chini. Kitu ambacho unapokuwa wingo hutakiwi kuwa zako hivyo. Umeona? Angalia mwenzake alivyokuja kuingia. Sio kama alikuwa mgongo, alikuwa anamgonga, lakini kwenda chini ilikuwa kwake ni kazi. Kwamba anakwenda vipi chini wakati kwamba hajatimiza majukumu yake ya msingi ambayo kwamba yatumize. Na hata alipoingia Zakeo unaona pasi nyingi za upendo zikaanza kutokea, kwamba anachukua papo, anaangalia, anapeleka, anakwenda kushoto, anaangalia, anapeleka, na akizingiza zinakwenda katika usahihi. Kwa sababu anajua nini kwamba alichokuwa anakifanya. Sasa kocha, unakumbuka ndio kukuambia wakati tulipocheza na Namungo. Nikakwambia Matola kama hajabahatisha basi ile ndio Simba inayotakiwa kwamba aende nao msimu huu. Ila kama atakuwa kabahatisha atakwenda kuipangwa, na kweli ilikwenda ikapanguka. Tumekuja tumecheza mechi moja kule ugenini. Mwanzo tukaanza kustruggle tu. Kipindi cha pili tu alivyomuingiza Soa, akamuingiza Abrahamu, akamuingiza nani yule namba 10 yule mwingine nani Maema. Umeona akamuingiza Kepale, umeona kwamba timu ilivyoanza kuflow na ushindi ukapatikana na ushindi ukaonekana. Kwa sababu gani? Kwamba kwa sababu kwa kule mbele kwa sasa hivi panga pangua uweze kumweka Ibra nje. Yaani panga pangua. Kwa sababu yule ndio, yani kwa sasa hivi kocha kitu ambacho anatakiwa kwamba akijue. Sasa ile ndio anatakiwa kwamba amtengeze awe namba 10 asilia, kwa sababu yule ndio ana uwezo wa kupiga pasi za upendo, pasi za mwisho, ana uwezo wa kwenda kushoto, kulia, akaingia pale katikati, akapangua ngome, ana uwezo huo. Akafanya kazi zote zile. Alimchelewesha, akaweka mweka zake nje, kipindi cha pili akaona makosa, akamweka yule. Kwa sababu alikuwa haoni wapi goli inapatikana. Lakini baada ya kuwekwa wale watu wakaanza kuonekana kidogo. Hata jana ukimwangalia Mpanzu kidogo, naye jana alikuwa anafanya vitu vitokee. Yaani kwa mara ya kwanza jana nimemwona kwamba alikuwa anafanya vitu kwa uharaka, fanyeni vitu kwamba vitokee. Baada ya nadhani naye aliingia kipindi cha pili pale na akaanza kufanya vitu vitokee, tofauti na ile mwanzo kwamba atakaende na mpira we aende mpaka pembeni afu jana kwa kwamba kweli papo anaachia, anaipeleka support shambulizi, tunakwenda. Umeona matokeo kwamba wale watu wakafa mbili, wakafa 2-1. Lakini bado kwamba mimi nina shida kidogo na beki yangu. Huyu jamaa wanasema ni ana sura nzuri lakini ana roho mbaya kwenye nani, lakini bado pia hata yeye hajaimprove kwamba yani mimi bado hajanionyesha kwamba Mechi tafu kwamba anaweza kufanya kitu. Kwa sababu ukijaribu kuangalia goli ambalo tumefungwa jana, makingi zao tu unagundua kabisa kwamba kama huyu kama hawa wameweza kutupa testa ndogo kama hii, na hawa ni JKT. Huko tunakokwenda kimataifa kuna watu wanatumia akili zaidi kuliko kitu kingine chochote, hasa kuanzia pale kwenye robo fainali pale kwa Kembele kuja kuvuka pale, yule anahitaji kwamba ongeze kitu kingine cha ziada. Sawa, anatufungia magoli, lakini sio kazi yake mama. Kazi yake mama kwanza ni hii ambayo anatakiwa ifanye kwa ufasaha kabisa. Hii kufunga magoli hii ni ziada, ambayo hii bado naona pia wakiwekewa pressure sana, bado tatizo lile la kukatika kwamba hawajui nini wafanye, bado kwamba pale Simba naliona lipo, yani kwamba ile pressure ikishakuwa karibu, hawajui nini wafanye. Na hii nimeiona msimu jana, niliona msimu juzi na nimeiona tena msimu huu, bado mabeki hawajui nini wafanye. Kuna yule alitoka zake nani JKT, akiendelea kupewa nafasi, akiaminiwa, kuna kitu anaweza acha Yakubu. Yakubu si golikipa, kuna beki pale. Akipewa nafasi vizuri, akaaminiwa, ana uwezo wa kufanya kazi. Huyu Karabu wanampa tu nafasi kwa sababu ni mgeni. Na hata leo nimeona kulikuwa kuna mjadala kati ya Abdulsalam na huyu nani yule winga mwingine kutoka zake wapi si yule yupo pale Simba pale. Walikuwa wajaribu kutoka kuangalia hawa wawili nani ana reserve. Nikaona kwamba kuna vitu, lakini katika ule uchambuzi wao nimejaribu kuwafuatilia kina Jemedari, nikagundua kwamba kuna kitu inawezekana Jemedari, sababu alikuwa kama anachambua kichuki. Haiwezekani yani watu zaidi ya 10,000 wakwambie kwamba huyu Abraham ni bora kuliko huyu wa kigeni, alafu waseme haiwezekani kwamba hata yule profile yake ni kubwa. Profile yake ni kubwa kwenye nini? Kwa sababu sisi huwa tunapima katika michezo husika. Yaani leo tunataka tutafute rekodi ya leo, wewe uje unipe rekodi ya miaka 4 nyuma iliyopita. Unaambia kwamba sasa mimi huyu sasa hivi namuona ndo ana hela. Huyu mwingine unakuja kuniambia na huyu alikuwa tajiri, lakini kwa sasa hivi namuona huyu ndo ana fedha. Unasema hata hivyo kirekodi huyu fedha alikuwa anayo, lakini kwa sasa hivi sisi tunamuona huyu ndo ana pesa. Maanake huyu ndo anapaswa kuheshimiwa zaidi kuliko yule ambaye sisi hatukuwahi kumuona kwamba ana pesa, kwa sababu sasa hivi wote wamekuja kucheza Simba na wamekuja kufanya kazi pale Simba, lakini huyu mwingine anaonekana anajituma zaidi. Tena akaenda mbali zaidi akasema wala sio mchezaji wa kutegemewa katika timu, kwamba eti akiwa hayupo eti kwamba eti Simba itatetereka. Mimi nikamwona huyu sasa nikasema huyu mchambuzi gani sasa? Mbona mchambuzi huyu anaonekana kwamba anataka kujishushia hadhi yake? Sasa nikagundua kitu kwamba yule ana asili ya kuwa na umeneja. Nikasema labda inawezekana alitaka kummeneja kwa sababu anasema kwamba ndio alimuibua. Inawezekana kwenye masuala kutaka kummeneja baba mtoto, labda kuna watu wengine wamemwahi kukatengeneza chuki sasa. Umeona? Lakini kwa sasa hivi kwa Tanzania ni kiungo mshambuliaji bora. Tena sio kusema kwamba labda ni kwenye ligi nzima ya Tanzania ndiye mshambuliaji bora kwa sasa hivi Tanzania hii. Huwezi kumtoa yule mtoto. Ukija kutuambia kwamba eti huyu mwingine kwamba profile lake ni kubwa kwenye nini? Kwa sababu profile yake kubwa, sisi tunaangalia, sisi tumewasajili kwa ajili waje kufanya kazi kwenye timu yetu. Katika kazi tunamuona huyu bwana mdogo, unamuona hata jana wakati haipo timu unaona ina struggle, alivyoingia tu timu ikaanza, na sio jana tu, yani anapokuwa anatoka akiingia tu unaona kabisa kwamba huyu mtu yupo. Akiwa hayupo unaiona Simba hata kwenye kutengeneza nafasi na struggle sana, lakini akishaingia yeye tu yule mtoto, nafasi unaziona zinatengenezwa, pasi za mwisho za upendo unaziona tena, zile pasi chonganishi. Yaani wewe beki unaweza ukajikuta kwamba ukifanya masuala unaweza ukajiweka mwenyewe. Yaani huwa anazifanya. Alafu ana kama unajua kuna kipindi fulani Miquissone yule, kwa kipindi kile huyu mtoto kama anaonao Miquissone fulani.
Yaani kwamba hata kama timu nzima itakuwa iko chini, kwa sababu kipindi cha Miquissone ilikuwa timu hata ikiwa chini, yeye unamuona iko juu kwenye timu. Ndio jinsi alivyokuwa huyu mtoto. Yaani hata kama kwamba timu iko chini, lakini yeye juu unamuona, unasema yes, huyu kamwaga jasho. Sasa leo unakuja kutaka kusema kwamba anaulizwa kwa sasa hivi, ukipewa hawa wawili, huyu wa kigeni na huyu, anaanza kuambia hata huyu alikwenda nje. Hicho hatuzungumzii kwenda nje, tunazungumzia anachokifanya sasa hivi. Sio kwani unafikiri kwamba kwa nini wamemrudisha? Kwa sababu huko alipokwenda alikuwa hafanyi, hakuonyesha. Ndio maana karudi. Kwa sasa hivi hata huyo ambaye unazungumza mgeni kwamba sio kitu zake hapa na struggle, manake haonyeshi. Hatuwezi kubaki na mgeni ambaye kwamba haonyeshi. Kwa sababu hata huyu si alienda huko nje, si alikuwa ni mgeni kwa huko nje, hakuonyesha. Sio nasema ni mazingira, sio ndio alimfanya kwamba hakumpa nafasi nzuri. Sasa hatuwezi kuzungumzia profile wakati si hatukuoni, maana sisi tumekuwa juu kufanya kazi, ya kazi hatuioni, alafu wewe unabaki unasema profile yake kubwa tu, ata-adapt tu. Sisi hatujamleta brother aje kuja kuadaptia kwetu. Mimi siku zote huwa naambia kwamba mchezaji mkubwa, mchezaji wote mkubwa, viwanja vyote hivi ndio hivi hivi tu. Duniani kote ukienda viwanja ndio hivi hivi tu. Watu wanakuja kukuambia swala la kuadapt. Ukianza kuzungumza masuala ya kuadapt kuna mambo mawili. Kwa sababu hata duniani wanaweza kukwambia si hata hadi si toka za kiwapi. Yaani kila siku wanakutolea mfano wa mchezaji huyo mmoja. Hawakutolei mfano wa wachezaji wengine, ni mmoja tu. Ambaye mchezaji yule inawezekana mwenyewe alikuwa na stress zake, ana matatizo yake ya kifamilia, alikopelekwa kukupenda. Sasa kama alikopelekwa kukupenda hawezi kwenda kukaa. Lazima arudi sehemu ambayo yeye mwenyewe aende sehemu ambayo kwamba atakuwa mwenyewe katika maisha yake ameipenda. Tumemchukua Mayele hapa, tumemleta hapa Tanzania, hakuhitaji kuadapt. Aliingia akaanza kufanya kazi, na leo tumemuondoa tena hapa, tumempeleka sio Misri, anafanya kazi. Maana yake huyu kazaliwa kufanya kazi hiyo. Leo ukija na mchezaji unakuja naye Tanzania, unaambia tusubiri msimu huu kwanza adapt, wakati tuna michuano ya kimataifa. Sababu tunapofanya usajili tuna target tujue. Kwa sababu kuna vitu mimi nashindwa kuelewa wachambuzi. Mtu akwambia eti mchezaji apewe mwaka mzima, eti msimu huu tumwache tuje msimu mwingine. Sasa sisi tuna michuano ya kimataifa blaza, alafu analipwa mshahara mkubwa na tumemleta kwa sababu ya kazi hiyo hiyo tu moja tu. Sio vizuri kwamba aje atengeneze pale, kwa mfano kwamba sisi tumeishia robo finali. Tumeenda tumekaa chini tukajadiliana kwa kina kwamba kwa nini tumefika robo finali? Kwa sababu robo finali haina wachezaji ambao walikuwa zake hapa, uwezo wao kiakili umecheza kiapa. Lakini kitaaluma tukitafuta wengine kama watatu au wanne tukiwaongeza ambao wenye quality ya juu, wanaweza wakatutoa hapa kwenye robo wakatupeleka kwenye nusu au na zaidi ya kwenye nusu. Sina vizuri. Na ndio duniani kote ndio mifumo jinsi inavyopangwa kwa wale wenye kuhitaji matokeo. Unachukua mchezaji, target yetu tuende nusu finali na malengo ya klabu nusu finali, mchezaji fika zake pete na mbele kwamba tumvumilie akae kwanza msimu mzima uishe. Sasa hii michuano ambayo tunataka hii target yetu ya kwenda nusu finali anatupeleka nani? Kama tutakusajili wewe kwa fedha nyingi tukakuweka kwenye klabu yetu afu tukuvumilia msimu mzima, haya msimu huu tukatufike nusu finali, anatupeleka nani wakati hao waliokuwepo uwezo wao umeishia hapo kwenye robo finali? Tumekuongeza wewe ili tutoe hapo kwenye robo finali tupeleke kwenye nusu finali. Sasa leo tukuvumilia msimu mzima hapa, kutoka hapa kwa nusu finali anatupeleka nani? Kwa kuna yani unajua kwamba bado kuna shida hata kwa hao wachambuzi bado nashindwa kuelewa kwamba wao wanahisi labda watu fedha labda wanaziokota. Umeona? Yaani sijajua kwamba akili zao, sijajua kwamba akili zao ziko vipi. Alafu mbaya zaidi kinachonishangaza mimi, huku Simba wapewe msimu mzima. Ukija huku Yanga mambo yakiwa magumu magumu, kocha tu aondoke kwa sababu kashindwa kuiunganisha timu. Lakini huku Simba hata mambo yakiwa magumu kishindwa kuunganisha, kocha aendelee kupewa muda na wachezaji wapewe muda msimu huu kwa sababu ndo kocha ndo kaja sasa. Ila akiwa Yanga aondoke tu kwa sababu kuna mpira hatuuoni. Tena unakuta mpaka wachambuzi wote wapiga kelele, hamna kocha mle, aondoke tuende zake tu. Lakini kwa Simba asiondoke. Sasa mimi huwa nashindwa kuelewa, sijajua kwamba hawa wanatamani kuiona Yanga inaendelea kuwepo tu juu tu. Yaani kuna wakati mwingine wanatafakari kwamba mbona huyu wa Yanga wanasema aondoke tu kwa sababu hakuna anachokionyesha.
Lakini huyu wa Simba aendelee kubaki, tumpe muda msimu huu, msimu ujao anaweza kaonyesha. Ila huyu wa Yanga tusimpe muda. Huyu kwanza kashindwa hapa, itakuwa kwamba Yanga unaona mpira gani hawachezi. Unaona kushinda kwenye nani, aondoke tu, aende zake. Na mchezaji asipoonyesha wanasema engineer nadhani atakuwa ameona. Dirisha dogo atakiwi kuwepo. Ila huku Simba avumiliwe, msimu huu ukiisha anaweza karibu msimu ujao. Sasa sijajua kwamba lengo lao ni nini, kwamba Yanga aendelee kuwa mfalme katika ligi hii. Sisi kila siku tuendelee kubomoa na kujenga, tunabomoa na kujenga, kwa sababu lazima tufike hatua tuambiane ukweli. Mimi niliwahi kuambia, na hata leo tulikuwa tumekaa pale, baadhi ya wana Yanga wakaanza kunielewa kwamba katika usajili huyu mheshimiwa amefeli. Yaani mimi unajua mimi mara nyingi sipendi kupesa zangu mali.
Mheshimiwa nani?
Yule nani engineer amefeli. Na hata wana Yanga wenyewe sasa.